Tangu serikali hii ya awamu ya tano imeingia madarakani, kuna vitu ambavyo imefanya. Wewe kama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu gani ambavyo unaona kwamba serikali angalau imepiga hatua kidogo?
Serikali imepiga hatua kwenye mambo gani? Tunaweza tukasema mambo yanaweza yakafanyika mazuri kama yako kwenye utaratibu. Lakini yanapotoka kwenye utaratibu, ule uzuri wake wote utafunikwa, mwisho yatakuwa sio mambo mazuri. Nianze na mfano. Tunafahamu nchi yetu ilikuwa imepiga hatua kidemokrasia kwa kiwango cha kutosha. Sasa kama tulikuwa tumepiga hatua ya kidemokrasia, watu wana uwezo wa kujieleza, watu wana uwezo wa kushiriki shughuli za maendeleo kwa kucriticize pale ambako mambo hayaendi sawa. Lakini ikifikia kwenye level ambayo hakuna ambacho mtu anaweza akafanya tena, then ule uzuri wote ambao unafanyika hauwezi ukahesabika kuwa ni uzuri tena. Kwa mfano, tulikuwa na bunge ambalo tulikuwa tunaweza tukaangalia mijadala moja kwa moja. Lakini kwa lugha nyepesi tu na kwa sababu nyepesi tu kwamba kigezo sijui ni watu wafanye kazi, waache kuangalia TV na kadhalika, bunge limezimwa. Lakini utaangalia kuna mambo ambayo pamoja na kuzimwa na nini lakini yanafanyika. Ilitoka report na tunafahamu leo kuna uwanja umejengwa Chato, uwanja wa airport. Ni jambo zuri sana kuwa na uwanja wa ndege wa kwenye maeneo yetu, hasa mimi ninayetoka kanda hii, tuna uwanja huko Mwanza, uwanja mwingine umejengwa Chato. Lakini as long as haujapita kwenye procedure, kwenye utaratibu wa shughuli kufanyika, then jambo hilo linageuka sio zuri kwa sababu tunatoka kwenye vipaumbele. Ukienda hospitalini sasa hivi, hospitali zetu utajikuta hata Panado unatakiwa uende ukanunue dirisha, ukanunue. Gharama zimeongezeka za maisha. Maji yanapanda kila baada ya miezi mitatu wanajaribu kutengeneza. Nafahamu mwezi wa saba, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa saba. Maji yamepanda, bili imeongezeka na kadhalika. Kwa hiyo binadamu anaguswa kwenye yale zile basics. Mimi nikiumwa ninahitaji kupata matibabu kwenye gharama nafuu. Nikijikuta kwenye eneo lile halinigusi moja kwa moja, sioni faida ya ndege kwa sababu hata kama siwezi kujitibu maana yake hata uwezo wa kupanda ndege sina. Faida ya ndege nitaiona kwenye kupitia kwenye uchumi. Hasa uchumi ambao hau reflect kwenye matibabu yangu, then inawezaje kuongelea kwamba ndege kwangu ni nzuri? Kwa hiyo ni sahihi sana ndege zimenunuliwa na habari za kiuchumi tunategemea ziwe na impact. Lakini tunaporudi ile impact inatakiwa iwe reflected kwa mwananchi wa kawaida. Sasa kama haiwi reflected, maisha huko yanazidi kuwa magumu. Maanake huduma yake ya kwanza iwe matibabu basi, iwe maji, ndio vitu vya msingi. Social services hizi hazipati. Then haya yote ambayo yanaaminika kuwa ni mazuri, perhaps hayana uzuri. Binafsi ninasema yapo yanafanyika, lakini as long as hayafanyiki kwenye utaratibu, siwezi kukubaliana nayo kwa sababu hayana impact ya moja kwa moja kwa mwananchi wa kawaida.
Okay. Yeah, kutokana na yale ambayo unasema kwamba yapo yanafanyika lakini hayafanyiki kwa utaratibu, kuna baadhi ya wananchi wanasema kwamba uongozi wa rais uongezwe muda. Nyinyi kwa upande wenu kama chama na wewe binafsi?
Mi binafsi nasema muda ni kwa hali halisi ilivyo, kama demokrasia imeminywa kwa kiwango hichi, huo muda utakaoongezwa sijui, nafikiri tutaongezewa magereza ili wengi waende magerezani, na nafikiri unyonge wa wananchi pia utaongezeka. Wanaosema hao sijajua, labda ni wale ambao kazi yao, kuna lugha nimeiona mtandao inaitwa praise team. Yani ni watu ambao kazi yao ni kupiga makofi, jambo lolote kazi yao ni kupiga makofi, liwe zuri liwe baya. Kwa binafsi mimi nasema muda ni zaidi ya unaotosha. Kwa hiyo kwa kiwango cha kipindi ambacho wameweza kuongoza, kwa kweli watu wamesoma walichotakiwa kukisoma, kuisoma namba wameisoma namba. Kwa hiyo mimi sikubaliani na muda kuongezwa au kufanya nini, muda wa miaka 5 unatosha. Na ukitaka ujue kwamba hata wao wanajiogopa.
Hata hiyo miaka 5, hata kama wanasema ni ile praise team, sio kwamba ni muda sahihi, wanakubaliana na hilo kwamba timu ya kwao, kila kitu ni cha kwao. Ndege umeleta wewe, Stiglitz coach umetengeneza, umetuletea, yani kila kitu umefanya. Sasa unaogopa nini? Yani unawapeleka wachezaji uwanjani bado unawapiga risasi miguu ili wasiweze kucheza. Shida ni nini? Kumbe hata na wao wanaelewa kwamba mambo si mambo sawa sawa. Tunajaribu kuamini ni sawa sawa, lakini mambo si sawa sawa. Na ndio maana hata wao wanaogopa kutuweka kwenye uwanja mmoja na wao. Sisi tuko kimya kweli. Sisi sio chama tawala. Sisi ni watu ambao tunauza sera kwa wananchi wazielewe. Sisi sio dola. Kwa sisi ni sisi kama sisi. Kwa bado tunategemea huruma yao kupitia kanuni na taratibu watutangaze. Lakini bado wanatuogopa kutupeleka kutuuza na wao kwa wananchi. Kwa hiyo shida iko wapi? Kwa hiyo utaelewa tu kuna shida kwenye mfumo ambao umewaathiri mpaka wananchi. Mimi ninafanya kwenye kanda ya ziwa hapa, tunaona watu walivyopata shida, wafugaji wamepata shida, mifugo yao imeshauzwa sana. Wavuvi hapa wameshapata shida sana. Yaani kero, kero, kero. Sasa hizi kero ndio ambazo wanazijua, yani wanazijua na zinawapa shida, na ndio maana hawawezi, wanaogopa kutupeleka kwenye uwanja pamoja na wao. Laiti ingekuwa ni kweli wanahitaji na wananchi ndio wanaosema iongezwe miaka, nafikiri wangeenda kwa ujasiri sana kwenye kampeni. Wataenda kusema nini? Wanazo vitu vingi, kwa sababu mi siku zote nasema sera ni hii. Chama ambacho sio chama tawala, kazi yake ni kuuza sera. Kazi ya chama tawala ni kutoa mrejesho wa miaka 5 ulioongoza umefanya nini, unatoa hesabu na kuwaaminisha wananchi kwamba tulichokifanya ni sahihi. Sasa niongezeni muda mwingine nikaendelee kufanya mengine mazuri zaidi. Sasa kama wewe unatoa ripoti ya kazi uliyofanya, unakimbia nini uwanja? Wakati umefanya mambo sahihi na unaamini wananchi wanafurahia yote uliyoyafanya. Flyover, perhaps watu wa kawaida wanafurahia, nilifika nikapiga picha kwenye ile daraja la Nyerere pale, au nani flyover ya pale barabara ya Sara pale sijui na kadhalika, vitu vya hivyo. Lakini impact ya direct kwa mwananchi wa kawaida unajikuta bado yuko kwenye hali ngumu ile ile. Wafanyabiashara alikuwa na maduka mawili, ameshaunganisha imekuwa duka moja, kodi zimemshinda na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo hiyo ndio lugha yangu nyepesi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.